Kuhakikisha uchaguzi wa Alhamisi unafanyika kwa njia huru na haki. Akizungumza hapa Nairobi, Matiang'i amesisitiza kuwa uchaguzi utafanyika kama ulivyopangwa na tume ya uchaguzi nchini. Nicholas Wambua anaarifu.
Zimesalia siku mbili kuandaliwe marudio ya uchaguzi wa urais hapa nchini Kenya. Kinara wa NASA Raila Odinga amezidi kuwahakikishia wafuasi wake kwamba hakuna uchaguzi utafanyika. Lakini upande mwingine, Jubilee inashikilia uchaguzi utafanyika kama ilivyoratibiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Ni misimamo ya pande hizi mbili ambayo imezidi kuzua tumbo joto kwa Wakenya, ila wakuu usalama wana haya ya kusema.
We are ready not only to support the IEBC in collaboration with other agencies, including yourselves, to enable IEBC discharge its mandate.
We are at a place we have not been to before. Passions are fairly strained in the country right now. Emotions are running high.
Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametoa onyo kwa wafuasi wa NASA wenye nia ya kuvuruga uchaguzi.
And those of us who do not wish to live in an orderly way, the law again allows us and gives us a way in which we will persuade them to live in an orderly way.
Owe it to our people to provide a safe and a secure environment to enable those who wish to vote to do so, to enjoy that right in a peaceful environment. And those who do not wish to vote are equally given the space to enjoy that right of their own privacy.
Wakuu wa usalama wanasema kuwa idadi ya maafisa usalama imeongezwa maeneo ambayo kuna hatari ya kuvurugika wakati wa marudio ya uchaguzi. Matiang'i akiweka wazi kwamba wako tayari kuhakikisha uchaguzi umefanyika kwa amani. Wakati kaimu wa usalama wa ndani Fred Matiang'i akisisitiza kuwa lazima uchaguzi ufanyike tarehe 26, amewahakikishia wapiga kura kwamba watakuwa na usalama wa kutosha. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, usiondoke.